Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Nina wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa wageni wetu ambao ni mara ya kwanza kushiriki nasi, karibuni sana. Hii ni huduma ya Neno Maombi Kwanza, anaongea na wewe ni Pastor Ndewa. Karibuni mno. Karibu, tuko YouTube, tunaomba usubscribe, please, tafadhali subscribe hapa. Lakini pia kwa wale ambao hamjajiunga kwenye group letu la WhatsApp, karibu sana, karibu sana. Ukitaka kujiunga kwa unahitaji au ushauri, unaweza kutupigia kwa namba 0754 93 4000, 0754 93 4000. Pia tuko na kanisa liko Mivumoni. Ukitaka kufika kwenye kanisa letu, hebu piga hiyo namba, tutakupa maelekezo. Mungu wa mbinguni akubariki sana na Mungu wa mbinguni akutunze sana. Nipende kukukumbusha kwamba tarehe 26 tunalo kongamano letu la vijana, lakini tarehe 1 mwezi wa 5 tunayo siku kubwa ya wanawake kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Tutakuwa na maombi na maombezi kwa wamama wote kuanzia saa 8 mpaka saa 12 jioni. Ni marathon prayer ya tofauti tofauti ya aina yake, tutaifanya siku ya tarehe 1 mwezi wa 5 kuanzia saa 8. Lakini pia tutakuwa na fungo wetu tutakaanza tarehe 2 mwezi wa 5. Fungo huu wa tarehe 2 mwezi wa 5 tutakuwa tunafunga asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa wale mnaotoka mikoani, karibuni sana, nafasi ya kulala, malazi yapo, karibuni mno, karibu mno. Tutakuwa na ibada saa 4 mpaka saa 8, tutakuwa na ibada saa 10 mpaka saa 12, tutakuwa na ibada usiku saa 4 mpaka saa 8. Kwa hiyo karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu sana, karibu sana, na Mungu akubariki. Ni mfungo wa kufunguliwa kupita kawaida, ni mfungo wa kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ni mfungo wa kushughulikia maroho ya madhabahu za asili, ni mfungo wa kupambana na majini maaba, ni mfungo ambao hakika tutamwona Mungu akituhudumia. Mungu akubariki sana. Pia kuanzia wiki ijayo tutakuwa kwenye radio inaitwa Wapo Radio. Karibu tusikilize pale, tutakuwa pale mahali, na Mungu akubariki sana. Mtumishi wa Mungu, leo tunaendelea na operation yetu maalum ya kuihusisha damu kwa namna ya kuharibu chochote kilichoko katika mazingira yetu. Tunatumia damu ya Yesu kuharibu kila ambacho kimepandwa kwenye mazingira yako. Mfano, kuna watu wanaishi kwenye nyumba, panya wanalia kama wanadamu, paka wanalia kama vitoto, panya limekuwa linene kama mguu wangu. Umenunua dawa zote alikufi. Acha nikwambie dawa leo. Tunaenda kunyunyiza damu ya Yesu Kristo aliye hai na itaondoa hiyo roho iliyoko hapo ndani. Hiyo tunaita ni monitor spirit. Lakini pia kuna wale ambao tunafanya biashara hali imekuwa ngumu. Wateja wakija wanahamia kwa upande wa pili hawafanyi kwako. Tunaenda kutumia damu ya Yesu. Kilichowekwa hapo tunaenda kukiharibu katika jina la Yesu Kristo. Sawa sana kitabu cha Kutoka 12:30, nayo nchi ya Misri ikaharibika kwa sababu ya ile damu. Nasi tunaenda kuitisha damu ya Yesu Kristo kwenda kuharibu kila pando la mateso lililopandwa kwenye familia yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi lako, kwenye shamba lako, kwenye zizi lako, popote pale ulipo, chochote ambacho kiliwahi kupandwa mahali ili kukuharibu, leo tunakiharibu. Ni siku ya maombi tu kama ambavyo tulikwisha kujifunza. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa zawadi ya damu ya mwanao Yesu Kristo. Maana kwa hii damu nimefanyika mshindi, kwa hii damu nimefanyika asiyewezwa, kwa hii damu ya Yesu Kristo nimefanyika zaidi ya mshindi. Katika jina la Yesu Kristo ninaihusisha damu ya Yesu Kristo kuinyunyiza kwenye nyumba yangu, kwenye biashara yangu, kwenye ofisi yangu, popote pale ninaituma damu ya Yesu Kristo. Kila kilichochimbiwa, kila kilichotumwa ili kuniharibu, ili kuharibu familia yangu, ili kuharibu afya yangu, ili kuharibu biashara yangu, ili kuharibu kazi yangu, leo kupitia damu ya Yesu Kristo ninakiharibu hicho kwa damu ya Yesu Kristo hai. Naituma damu ya Yesu kwenye lile shamba, naituma damu ya Yesu kwenye lile duka, naituma damu ya Yesu kwenye ile ofisi, naituma damu ya Yesu ndani na nje ya nyumba yangu, naituma damu ya Yesu kwenye geti. Damu ya Yesu Kristo Iharibu wa mbwa, iharibu wa mapaka, iharibu wa makonokono, iharibu ya mijusi, iharibu hizo siafu, iharibu hiyo hirizi, iharibu chochote kinyume kilichowekwa kwenye mazingira yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo la hai. Kwa imani mpendwa, unaweza ukachukua ile damu ya Yesu kwenye kikombe ukaenda nayo ambapo unahitaji unyunyize damu ya Yesu. Wakati tunaomba utaendelea kunyunyiza damu ya Yesu na kuna kitu kitatokea hapo mahali sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Twende na prayer sasa, endelea na prayer, endelea na prayer sasa, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. 12:24 Ibrania, damu inanena mema, damu inanena mema, damu inanena kuharibu. Ndani ya damu ya Yesu kuna uharibifu, ndani ya damu ya Yesu kuna uharibifu. Ninatangaza sasa kuharibu chochote kilichoko kwenye mji wa mtu, kilichoko kwenye biashara ya mtu, kilichoko kwenye shamba la mtu, kilicho kwenye ofisi ya mtu, ambacho kinamwataki, ambacho kinamtesa, ambacho kinamzuia, ambacho kinaoperate kinyume, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, ninaharibu, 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 ninaharibu uocha uliochimbiwa, uocha uliochimbiwa, huyo mbwa aliyetumwa kama monita, paka aliyetumwa kama monita, panya aliyetumwa kama monita, mjusi aliyetumwa kama monita, chochote kwenye mazingira yako kupitia damu ya kunyunyiza, damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunaharibu, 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 tunaharibu kwa damu ya Yesu Kristo, tunaharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Popote alikochimbia, ukipita hapo mahali, mara umwe, mara ugue, mara miguu ume, leo tunaharibu hicho alichokichimbia, hicho alichokichimbia, hicho alichokichimbia, hicho alichokiweka, hicho alichokitupa kwenye mazingira yako, kwenye hiyo hali yako hapo mahali, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, haribika, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Iwe ni mafundo alifunga wakayazika mahali, iwe ni picha yako alifunga wakaifanyia uchawi wakaizika popote, naituma damu ya Yesu Kristo, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haribu, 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 haribu kilichofanyika, kilichotendeka, kilichofanyika, kilichotendeka, kilichotumwa kuharibu familia, watu wasielewane, watu wasiishi kwa amani, watu wafarakane, watu wagombane, iwe familia magomvi. Leo nanyunyiza damu kwenye hiyo familia, nanyunyiza damu kwenye hiyo familia, nanyunyiza damu kwenye hiyo familia, kuondoa roho ya magomvi, kuondoa roho ya faraka, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Naondoa, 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 naondoa roho ya faraka, roho ya magomvi kwenye hiyo familia, naiondoa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Magomvi toweka, faraka toweka, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nanyunyiza damu ya Yesu, haribu pepo la faraka, haribu pepo la magomvi. Damu ya Yesu haribu, damu ya Yesu haribu, damu ya Yesu haribu, damu ya Yesu haribu, damu ya Yesu haribu kutokuelewana kwa familia, damu haribu, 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 damu ya Yesu Kristo. Haribu, haribu, haribu magonjwa yaliyoachiliwa, hasara zilizoachiliwa, mikosi iliyoachiliwa, laana zilizoachiliwa, roho yote iliyoachiliwa kwenye familia leo kwa damu ya Yesu Kristo tunaharibu, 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 tunaharibu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Walichoweka shambani, walichotupa shambani, ili shamba lisizae, ili usivune, ili usiweze kulima, ili usipate hata hela ya kulima, leo nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, ninaharibu hicho alichokitupa shambani, hicho alichofanya ile shamba, ninaharibu leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haribu, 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 haribu damu ya Yesu, haribu kwa damu ya Yesu, haribu, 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 haribu kwa damu ya Yesu Kristo. Hai, walichotupa kwenye magari yako, iwe ni ya kutembelea, iwe ni ya biashara, chochote walichokitupa kwenye magari ili asifanye kazi, leo nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, naondoa Uharibifu, naondoa uharibifu, naondoa uharibifu kwenye magari, kwenye magari, kwenye magari, kwenye viwanda, kwenye taasisi, kwenye taasisi. Naondoa kila kilichotupa ili vifanye kazi, ili visizalishe. Leo naondoa, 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 naondoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila walichokifanya, kila walichokiweka mahali kinatumonita, kinakutesa, na kiharibu kwa damu ya Yesu, na kiharibu kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu ya Yesu, na haribu in Jesus name. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu inaharibu, iharibu kila uchawi, iharibu kila madhabahu zilizo kwenye maeneo yako ambazo zinakutesa leo, ziharibiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ziharibiwe in Jesus mighty name. Amen. Mwana Mungu, endelea kuomba na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kumbuka leo ni usiku wa marathon prayer. Kwa hiyo unaweza ukasimama ile saa 6 mpaka saa 10 pamoja na sisi, ukaungana nasi kutoka kwenye madhabahu ya Glorious Church. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akutunze. Endelea kuwa pamoja nasi. Tutaonana tena Jumatatu. Mungu akubariki sana.